Everyone, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha leo cha Solo Kipande. This is episode 2 na naenda kukupa kipande kingine ambacho unaweza ukakitumia katika gitaa lako la solo. Sasa leo tuna kipande hiki na kuchambulia 1 to Z, yani moja mpaka mwisho. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa. Okay, hiki kipande kimezaliwa wapi? Ufunguo wako wa C. Kwa hiyo ufunguo wa C unapiga rhythm ya alafu F alafu G, kwa maana kwamba kwenye C yako unapiga rhythm hiyo, alafu naenda F, alafu namaliza G. 1 1 4 then 5 1 1 then 4 5 1 1 4 then 5. Kumbuka kwamba huu ni ufunguo wa C na hivi ndivyo ambavyo tunakamata C major yetu. Chord inakuwa hivi namna ile. Yeah, like that. Kidole cha kwanza nishakufundisha hii chord naijua. Kidole cha kwanza kinashika uzi wa pili, kidole cha pili kinashika uzi wa tatu na kidole cha tatu kinashika uzi wa nne pale. Kwa hiyo ukipiga hii huku unafanya picking. Hizi ni rhythm za zuku. Afrobeat ya uzuku sometimes, eh? Eh? Maana unatoka juu unaenda chini. Alafu ukipiga F, F ni hii, nilisema kidole cha kwanza unaladha kabisa kule. Kidole cha pili unakamata uzi wa tatu, cha tatu unakamata uzi wa nne na hiyo kwa hiyo. Kidole cha tatu uzi wa tatu na kidole cha nne unakamata, cha tatu unakamata uzi wa tano na kidole cha nne unakamata uzi wa nne pale. Kwa hiyo inakuwa, alafu unamaliza unafunga mzunguko kwa G major ambayo ni hii. Kumbuka hii G ndio ipiga hapa. Nimeitumia bar, ningeweza kupiga hivi kama open chord, lakini nimeipiga hivi kama bar chord. Kwa hiyo inakuwa sasa huyu ni mtu ambaye anakuwa anakupigia rhythm na tena anakuwa anapiga rhythm iliyoshiba, kwa maana ya hii open chords na bar chords, kwa maana ya kwamba gitaa lako linakuwa linatoa milindimo ambayo imeshiba. Sasa huyu anaweza akawa anaamua kupiga rhythm nyepesi kwa kutumia nyuzi zile nyembamba za chini. Kwa akaanza kwenye C, akapiga F, akapiga G. Kwa maana yake C, G, I mean F, alafu G. Hii ni namba 1 kwenye C, unaenda namba 4 ambayo ni F, alafu unaenda namba 5 ambayo ni G. Kumbuka shape ya G na F, F na G zinafanana sana. Hii ni G, hii ni F, alafu G. Okay, sasa hii hapa ni C1. Unaweza ukaipiga hapa ikawa ni C2, ikawa kwa hiyo 1 alafu 4 5 1 alafu 4 alafu 5, ukapiga 1 alafu 4 alafu 5, ukapiga 1 alafu 4 alafu 5. Okay, sasa hiyo solo imeanza kupigwa hapa kwenye inversion yako ya C2 ya pili, maana yake C hapa alafu 4 ambayo ni F alafu 5 ambayo ni G. Kwa hiyo sasa 1 then 4 then 5. Sasa mtu anapokuwa anapiga rhythm hiyo, wewe solo ndo unaanza, unakuja kumpokea kwenye namba 4 ambayo ni F. Kwa hiyo hii ni pentatonic scale ambayo ilikuwa imeanza kwa hiyo amechukua, amedokoa kipande kadogo kwenye pentatonic scale ya kule mwishoni kwenye pentatonic scale inapoishia. Kwa hiyo alafu akapiga Nyuzi hizi mbili, hii ni tatu, ni tatu mbili, alafu anapiga nne, alafu tatu mbili, alafu moja, tatu mbili, alafu nne, alafu tatu mbili moja. Anachokifanya sasa kwenye hii tatu yake, anapiga nyuzi mbili tu hizi, uzi wa pili na watatu tu, kwa unapiga kwa vidole hivi hapa. Kwa hiyo unaacha hii tatu yenye nani, uzi namba tatu, kwa unapiga hizi nani mbili, alafu unaenda nne, alafu ndio unakuwa unajibu hivyo. 3 2 4 3 2 1 3 2 4 3 2 1, alafu pentatonic. Kwa hiyo pentatonic, yani maana yake kwenye ile nani za juu za pentatonic ya. Kwa hiyo mimi napiga tu, sijui wimbo gani uliimbwa kwenye hii pande, ila mimi napiga tu vile pande ambavyo wengi mmevisikia na kuelekeza tu namna ambavyo vimepigwa, kwa sababu kama mwanamuziki una haki ya kujua kwamba hivyo vitu vimepigwa kwenye eneo gani. So I'm just praying, we listen, we don't judge. Kwa hiyo ni solo za zamani sana, rhythm za zamani ambazo unaweza kuzitumia zikakusaidia kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika kwenye gitaa la solo. Welcome and God bless you. My name is Ezekia Chavala. YouTube napatikana kwa Chavala Music Academy, lakini Instagram napatikana kwa Ezekia_Chavala. Ukienda TikTok utanikuta kwa Ezekia Chavala almaarufu kama Chavala. Utaendelea kujifunza namna ya kupiga gitara solo katika mbinu mbalimbali. Ukitaka mafunzo private napatikana kwa namba ya simu 0621 029 725 na offer 3 months course ya gitaa, na kuaminisha kabisa na nakugaranti kwamba ndani ya miezi mitatu utakuwa tayari kuweza kupiga gitaa lako kwa uhuru na utakuwa comfortable kabisa. Nimeona wanafunzi wangu wengi wakitoboa kupitia masomo haya. Tunakuwa tunafanya programu za mafunzo mida ya jioni. So God bless you. Endelea kuwa nami, subscribe, like and share ili uweze kuendelea kupata mafunzo haya ya muziki. God bless you. Bye bye. Tukutane kwenye episode 3 ya Solo Kipande.